Februari 29 mwaka 2024, Tanzania ilipatwa na simanzi kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, taarifa ambazo zilitangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu.
Hayati Ali Hassan Mwinyi wengi walipenda kumuita Mzee Ruksa. Atakumbukwa kwa mengi katika taifa hili la Tanzania kutokana na mchango wake mkubwa wa kuletea maendeleo pamoja na kuwa muasisi wa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Lakini sisi kama Bondwa Hiking Club tunamkumbuka Mzee Hayati Mwinyi katika mchango wake katika sekta ya michezo na mazoezi. Mzee Mwinyi alikuwa ni muumini mzuri katika kufanya mazoezi hasa ya kutembea, hali ambayo ilimfanya kuzidi kuimarisha afya yake.
Mzee Mwinyi akiwa na umri wa miaka 90 alipata kusema kwamba tangu akiwa na umri wa miaka 50 amekuwa akifanya mazoezi yanayohusisha kutembea kilomita 5 kwa siku, na aliongeza akasema na nusu saa ya kuendesha baiskeli jioni. Alisema hivyo ili kuwatia ari wananchi kufanya mazoezi kwa kuwa ni njia ya kulinda afya na kujiepusha na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa kama vile kisukari na presha. Ni matumaini yangu sote tutajifunza kitu kuhusu mazoezi.
Machi 2 mwaka 2024, mzee wetu huyu alipumzishwa katika nyumba yake ya milele huko visiwani Zanzibar. Sisi wana wa Bondwa Hiking, kwa kutambua mchango huo, tunaamua kutembea umbali wa kilomita 21 ili kumuenzi hayati Mwinyi. Matembezi haya tumeanzia manispaa ya Morogoro Gymkhana Golf Club kwa kupitia njia ya Choma na kisha tutarudi kupitia njia ya kwa mkuu wa mkoa.
Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ame.
Akizungumza hayo akiwa katika kanisa la Mjerumani ambayo ni njia ya kuelekea Morningside, Wakili Mwansoho amesema kuwa klabu hiyo inatambua mchango wa hayati Mwinyi katika kupenda kufanya mazoezi ambayo yanasaidia pia katika kuimarisha afya ya akili.
Na michezo, wapenda michezo, na yeye alikuwa ni mtu ambaye wa michezo. Kama unaweza kukumbuka katika marathon nyingi, matembezi mengi, Mzee Mwinyi alikuwa anafungua, anatembea, anafanya mazoezi. Kwa sisi tunamkumbuka kwa mambo mengi sana. Na kama unavyoona kuna wale ambao wapo wamemkuta, wamezaliwa akiwa yupo rais, na kuna wengine wamezaliwa wamemkuta Mzee Mwinyi. Lakini si tu kwa hilo, tunamkumbuka kwa mambo mengi sana, kwa ucheshi wake, kwa hekima yake. Kwa hiyo hayo ndio mambo makuu ambayo tunamkumbuka. Kwa hiyo tumetembea kilomita almost 20.7 ukitokea Gymkhana pale Morogoro Manispaa, ukipanda hii njia ya Choma Waterfalls ambako unakuja mpaka huko kwa kanisa la Mjerumani na unaenda Morningside, and then tunarudi kwa njia ya mkuu wa mkoa. Kwa hayo yote tunafanya sisi kama kikundi ambacho tunapenda maendeleo, tunapenda mazingira, tunapenda afya, afya ya akili, afya ya mwili, na siku ya leo tumetumia kumuenzi rais wetu.
Katibu wa klabu hiyo Agnes Mwiza amesema anamkumbuka hayati Ali Hassan Mwinyi kama rais aliyekuwa mcheshi na mwenye maneno ya busara yenye kuishi milele.
Kama mmoja kati ya marais wastaafu ambao walikuwa wacheshi, wenye maneno ya hekima na hadithi zenye kuishi milele. Kwa hiyo tutazidi kumuenzi na tutazidi kuishi yale aliyoyaamini, kama kufanya mazoezi, kuishi na watu kwa ukarimu na kuhakikisha tunaandika historia za maisha yetu katika hadithi nzuri itakayobaki milele na milele.
Naye mratibu wa kikundi hicho George Matiku ametumia fursa hiyo kutoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Watanzania kwa ujumla kwa kumpoteza mpendwa wao.
Bondwa Tunatoa pole kwa Watanzania wote, tunatoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunatoa pole kwa familia nzima ya mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Pumzika kwa amani mzee wetu Ali Hassan Mwinyi.
Baadhi ya wanachama wa klabu hiyo wamesema kuwa watamkumbuka hayati Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi kwa mengi ikiwemo ukarimu wake na rais aliyefanikiwa kuhudumu sehemu mbili katika nyadhifa ya urais.
Tutamkumbuka kwa mengi. Kwanza ana historia katika Tanzania yetu na Jamhuri ya Muungano. Nafikiri ni rais ambaye amehudumu sehemu mbili. Alihudumu Zanzibar wakati wa ametoka nani, na baadaye akaja ku Tanzania bara mwaka 85 mpaka 95. Na ndio rais wa kwanza pia kuachia uchaguzi wa vyama vingi mwaka 95.
21.7 kwa ajili ya kuenzi na kumkumbuka mzee wetu Mzee Alhaj Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa mwana mazoezi mpaka umri wake wa mbeleni kabisa.
Nikiwa kijana namkumbuka kwa mambo kadhaa ikiwemo kupitisha vitu vingi kama kuruhusu biashara ya nje kuingia ndani na ndani kutoka nje na kadhalika.
Hakika sisi wanabondwa Hiking Club tunaahidi kuendelea kuenzi mchango wa hayati Ali Hassan Mwinyi katika kuhamasisha mazoezi ambayo yana mchango mkubwa katika kuimarisha afya ya akili.
Kimsingi sisi tutamwenzi kama mwanabondwa na wazalendo wa taifa letu. Actually tutamwenzi Rais Mwinyi kwa kuendeleza mazuri yake. Miongoni mwa mazuri ambayo Rais Mwinyi alikuwa ameanzisha na kuyaendeleza ni pamoja na utamaduni au tendency ya kufanya mazoezi na kuhakikisha kwamba tunailinda afya yetu kwa kufanya mazoezi na kuhakikisha kwamba tunafanya matembezi ya hisani, kukimbia, kufanya mazoezi kama vile ya marathon. Lakini zaidi kwa sababu wanabondwa, malengo yetu ni kuhakikisha tunatunza mazingira. Pia tutahakikisha kwamba tuna mwenzi Rais Mwinyi kwa kutunza mazingira na vyanzo vya maji, lakini pia kuhakikisha tunapanda milima kama sehemu ya mazoezi na ya kuhamasisha utunzaji wa mazingira.
Hatuna budi kusema kila nafsi itaonja umauti. Nenda hayati Mwinyi, daima tutakukumbuka na sisi tutafanya maisha yetu kuwa hadithi nzuri.
Sina siku nyingi za kuiacha dunia. Sitaki niende huko nakokwenda na aibu nyuma yangu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hawa watakaosimuliwa. Hilo ndilo niliomba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.